Ni kujisacrifice.
Wenyewe.
Kwa maana ya kwamba tunajitoa sadaka kwa ajili ya kuokoa mpira wetu. Huo ndio uhalisia. Si umeelewa vizuri eh? Ili haya mambo yasifumbiwe macho, yafanyiwe kazi. Huu ni upuuzi bwana.
Hapo hapo tukija, manake tamko limetoka kama tamko la TFF limetoka, lakini
Ndio tamko limetoka lakini tamko ndio nimeelewa, tamko limetoka na watakaa chini wajadili, lakini kipindi hicho wametoa kwamba timu isofika nandi uwanjani, umeona kanuni zipo, itanyang'anywa alama na kadhalika. Wewe unaona Simba anaweza kunyang'anywa alama hizo? Na umeona hapo, nimeona comment inapita ya Magoli anasema kwamba sio tu kwamba watasusia mechi ya kesho, watasusia ligi nzima.
ligi kuu kabisa.
Maana yake ni nini? Maana yake ni basi anabaki Yanga tu kwenye hii ligi, Simba ashiriki. Na wewe unavyo hivi vilabu vishapewa nguvu kubwa na kadhalika. Utamu wa ligi uko wapi sasa? Ligi itafuatiliwa tena, na wakati ligi inafuatiliwa kwa sababu ya Simba na Yanga, sio mpira. Yaani watu kama wangekuwa wanafuatilia mpira na wangekuwa wanapenda mpira, haya mambo yangeisha. Yaani haya mambo yote ya kipuzipuzi usingeona, sijui haya makomando kuzuia usingeona kama mpira ungekuwa unachezwa. Ila kwa sababu watu wanazipenda Simba na Yanga, ndio maana unakuta haya makomando sijui nini, mambo mengi ya ajabu ajabu yanatokea kwenye mpira wetu. TFF wanapaswa kukaa macho. TFF wanapaswa kufanya maamuzi magumu juu ya hivi vilabu.
Kwa kile ambacho alichokisema Magoli, pengine Simba Sport Club kitaweza kuwaletea shida, manake kwenye mchezo huu dhidi ya Young Africans usipotokea wanachukua alama tatu, na kama alama tatu tayari Young Africans atakuwa akashajiweka sehemu fulani hivi, na Simba Sport Club hatutamuona tena kutokana na kauli ya Magoli. Kauli ya Magoli na afya ya mpira wetu.
Kwangu mimi ni kauli ambayo haina afya. Lakini kwa nini Simba wanafanya hivyo? Kwa sababu kuna kitu wameshakiona hakiendi nini? Hakiendi sawa. Tulishajiuliza baada ya Simba kujiondoa kwenye ligi, ni madhara gani ligi yetu inaweza ikayapata?
Tukumbuke mara ya pili Simba anatishia kuondoka
Ndio maana yake hivyo. Na kwa nini wanatishia kuondoka? Na kwa nini wanatishia kuondoka? Kuna sababu. Kwa nini watu wasifanye utafiti kujua sababu za kufa, kwa nini hii issue inatokea kila mara? Si umeelewa vizuri? Lakini mtu kama Magoli anaweza akaposti vile yeye binafsi kama maono, lakini kiuhalisia mimi siamini kama Simba anaweza akajitoa kwenye ligi. Ila ninachokiamini hizi ni harakati za Simba kuokoa mpira wetu. Kaka, Rais Karia kafanya mambo mengi mazuri sana kwenye mpira wetu. Timu za taifa sasa hivi zinafanya vizuri. Tunaona mpira unavyokuwa upande wa wanawake, wanaume, tunajisifu ligi yetu inaanza, lakini kwenye ligi yetu kuna mambo mengi ya kipuuzi yanayoendelea nje ya uwanja.
nje ya uwanja la
Unakuta marefa wanashutumiwa kuhusiana na viashiria vya rushwa. Si umeelewa vizuri eh? Unakuta sometimes watu tulikuwa tunasema hapo kuhusiana na issue za udhamini, timu moja ambayo ni affiliated na kampuni fulani inadhamini vilabu 6. Umeelewa vizuri? Hakuna chochote kinachozungumzwa. Haya ndio mambo ambayo kiuhalisia yakiendelea kufumbiwa macho, trust me, hii ligi itakuwa timu mbili tu ya Simba na Yanga, na mwisho wa siku ya mambo sijui ya kususa kufanya yataendelea, kwa sababu watu wanaamini hakuna haki kwenye hii ligi. Na wewe kama, na mimi kila nikiangalia hii ligi kiukweli, hii ligi ishavurugika, hii ligi ni mbovu.
Kabwe.
Hii ligi sasa hivi imevurugika, ni mbovu.
Kiaje wakati tunaona kwenye picha watu wawekezaji umezidi, wachezaji wa kigeni wanakuwa wengi Kabwe.
Ndio mimi naposhangaa hapo. Uelewa vizuri eh? Ninaposhangaa hapo kwamba uwekezaji ni mkubwa, watu wananunua wachezaji wa kigeni na kadhalika, lakini bado wanaamini watu wanaamini kupata ushindi nje ya nini? Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Wewe ni upuuzi huo. Hiyo ni akili kweli hiyo? Yaani jana nilikuwa naona watu wengi, jana nimeona comments za watu wengi mtandaoni. Oh, Simba wanaogopa, walikuwa wanataka waende wakaroge. Si ndio?
Hapo mambo yapo hayo shaka.
Si mimi sijakataa, si nasema waende wakaroge. Sasa basi hatuchukulie basi Simba wanaenda kuroga. Kama uchawi ungekuwa ni dili na uchawi ungekuwa ni mali, mimi nimeuliza swali hili moja. Kwa nini Simba na Yanga zisituletee hapo ubingwa wa Afrika?
Kutoka labda ngazi kubwa huko wanazidiana.
Bwana, si wanaamini kwenye uchawi?
Si kama madhehebu tu yale.
Eh? Na uchawi ndio kila kitu. Watuletee hapa taji la Afrika kwa kutumia uchawi.
Wanazidiwa labda.
Basi sawa, wanazidiwa. Mpira una level kubwa. Al Ahly si wanatutesa hapa. Wakienda mbona na wenyewe nje wanateswa?
Kama wanatumia basi uchawi wanatuzidi sisi Simba na Yanga hapa. Mbona nao wakienda nje wanateswa? Na wenyewe Ulaya wanawazidi kwa uchawi. Ulaya wanawazidi kwa uchawi.
Sayansi ile imekuwa kubwa kubwa sana.
Kule ni sayansi, ila huku kwetu ni uchawi. Na tunaamini kwenye uchawi. Ndio hicho ambacho mimi sikiamini kaka. Lazima tuwe wa kweli. Simba na Yanga zinatumia fedha nyingi sana kusajili hawa wachezaji. Zinatumia fedha nyingi sana kuwalipa hawa. Kwa nini waamini masuala ya nje ya uwanja? Kwa nini waamini uchawi? Basi waache Simba na basi waache Simba waende wakaroge. Wenye mamlaka ya kuwachukulia hatua ni nani? Mara ngapi hapa Simba na Yanga zimeshakutwa na viashiria vya ushirikina na wamepigwa faini na TFF? Kuna timu yote ilienda kuwazuia wasifanye hivyo vitu? Iweje jana?
Ndio watu wanajiuliza.
Yani kwa nini jana? Yani kwa nini jana? Yani nyinyi mmeona basi wale ni washirikina. Wenye mamlaka si wapo, si wanaona? Si watawachukulia hatua? Nyinyi mnazuia kama nani? Ni maswali magumu ambayo ukijiuliza kwa mtu wa mpira huwezi kupata majibu. Unagundua moja kwa moja kwamba kuna upuuzi na ujinga unaendelea kwenye mpira wetu. Over.
Tumalize na hili la mwisho. Simba Sport Club ataita timu leo. Kauli maana yake tamko limetoka mapema sasa hivi.
Tamko limetoka mapema, lakini inawezekana labda viongozi wa TFF, labda viongozi wakaenda wakawasi Simba wapeleke timu, lakini bado ni upuuzi. Kwa nini viongozi mnaenda mnakaa chini mnaanza kujadili, oh bwana, kwa nini msisimame kwenye misingi ya soka ili kuhakikisha kwamba hakuna kubembelezana kwenye football? Sasa inawapa tena kazi ya kwenda kuanza kwa jamani ili iweje? Tengeneza kanuni, tengeneza sheria ambayo itawafanya wale watu ambao wanafanya upuuzi wasirudie tena kufanya upuuzi. Mimi nilikuwa shauri timu yoyote itakayofanya upuuzi, yani waanze kuweka kanuni ya kwamba timu yote itakayofanya ujinga ujinga, kwa mfano kama jana watu wanazuia sijui nini, ikibainika kwamba unahusika unakata alama 3. Yani hamna sijui kukaa chini kujadilia, ni 3 hapo hapo tata.
Zimeisha.
Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri shika.
Yani ikitokea ujinga uliotokea jana kama unatokea pale, ni kukatwa alama 3 pa pa, yani kavu kavu, na hamna kucheka na wowote.
Okay, shukrani Kabu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante.